Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Luc Eymael, kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africans, amesema kuwa wachezaji wake hawajakata tamaa kabisa ya kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2019-2020. Yanga imeachwa pointi 19 na vinara Simba Sports Club wenye pointi 59 baada ya kucheza mechi 23, huku Yanga ikiwa nafasi ya 4 na pointi zao 40 ikiwa imecheza michezo 21 tu hadi sasa. Eymael anasema kuwa wachezaji wangu nimekuwa nikizungumza nao mara kwa mara na wanaonyesha kuwa na imani ya kutoa ubingwa wa ligi kuu msimu huu. Huwezi kukata tamaa ya kutoa ubingwa ili hali bado kuna mechi nyingi za kucheza. Nafasi hiyo ipo, tunapambana kufikia malengo. Wakati mechi iliyopita Dar es Salaam Young Africans wakitoka sare ya goli 1-1 dhidi ya Polisi Tanzania kwenye uwanja wa Ushirika mjini Moshi. Hiyo ikiwa ni sare ya tatu mfululizo kutoka sare na kusababisha mijadala kuzuka juu ya mwenendo wa klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans. Molinga kucheza katika safu ya ushambuliaji na safu ya ushambuliaji iliongozwa na mfungaji wa goli pekee la Dar es Salaam Young Africans Tariq Seif Kiakala. Hata hivyo, Tariq Seif aliumia katika mchezo huo na kuzua hofu ya kukosekana kwenye mchezo mgumu unaofuata dhidi ya Coastal Union kesho kwenye uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga. Lakini hata hivyo, daktari wa Dar es Salaam Young Africans Sheikh Mngazija alisema kuwa kocha wa Yanga ana uwanja mpana kabisa wa kupanga kikosi chake hususan katika safu ya ushambuliaji kufuatia Tariq Seif kuwa fiti kwa mchezo huo. Wachezaji wote wapo fiti. Kuhusu Tariq Seif anaendelea vizuri kwa sababu baada ya kuumia katika mchezo na Polisi Tanzania alipata vipimo na kujiridhisha kuwa hajaumia na yupo katika programu ya mchezo wetu dhidi ya Coastal Union, alisema Sheikh Mngazija. Lakini kocha Eymael anasema kuwa uwezo anaoonyesha David Molinga wa kufunga magoli, ana imani ataifungia mabao mengi Yanga na kusaidia timu yake kufikia malengo. Bado nina kazi katika safu ya ushambuliaji. Kwa Molinga tatizo lake anashindwa kutulia akiwa ndani ya 18 na uwanjani pia, ila akipata nafasi anafunga. Endapo atafanyia kazi makosa yake na nafasi ya kufunga mabao mengi msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, alisema kocha huyo Mbelgiji wa Dar es Salaam Young Africans Luc Eymael, ambaye yupo kwenye presha kubwa ya kupata matokeo chanya dhidi ya wagosi wa kaya Coastal Union katika uwanja wa Mkwakwani ndani ya jiji la Mahaba waja leo waondoka leo Tanga. Basi tusubiri kuona dakika 90 zitakwisha namna gani katika uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga dhidi ya Coastal Union. Dar es Salaam Young Africans watavuna kitu gani? Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.